Na wewe ukiingia mahali pale, hata kama walikuwa katika ushirika, unaona wamefunga mioyo kwa sababu maskini ameingia, mlemavu ameingia, crippled ameingia. Praise the name of the Lord. Hapa ndipo kanisa limeangukia mtihani. Ndiposa unaona hata ishara na miujiza ambazo Yesu alisema mtafanya mambo makubwa haipatikani kwa sababu watu wanachukua watu kulingana na standard zao. Watu wamekuwa watu wa kuangalia na macho. Bwana asifiwe. We are looking people physically, kwa macho ya mwili, bila kujua ya kwamba kuna watu tunarudisha nyuma, bila kujua ya kwamba hawa watu tunaona ni walemavu. Mwenye harusi aliwaita na wako na sababu kama wewe kuwa katika mahali pale, kuwa katika karamu ile. Bwana Yesu asifiwe. These are barriers ambazo tunastahili tuzivunje na ili tukaweze kumkaribia Kristo. Bwana asifiwe. Ujue ya kwamba hata wewe ni mmoja wa wale ambao hawakuwa wamealikwa, hawakuwa wameitwa. Kuna watu hata siku ya leo, najua mimi nimetembea tembea kidogo, kuna watu hawawezi kuitisha hata fellowship kwa nyumba zao because of the carpet, kwa sababu ya carpet ya nyumba, kwa sababu akiangalia wale wanakuja katika huo ushirika. Haleluya. Nakumbuka siku moja tulitembea na ndugu wengine mahali, tukaingia kwa nyumba tukatoa viatu, lakini yule mtu nikaona amekwazika. Katuambia tu kwa moyo mgumu, sasa chukueni viatu mvae, kwa sababu sasa unajua watu wengine hawana socks mbili za kubadilisha, hawana viatu mbili za kubadilisha. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wanapoingia katika nyumba yako, expect ya kwamba kuna kitu utasikia tu kwa sababu ya hiyo. Lakini ukiwa mwenye kiburi, mtu ambaye anadharau watu, hautaweza kustahimili. Bwana asifiwe. Ndiposa sasa unaona watu in the house of God wanajitenga vikundi vikundi kulingana na hadhi yao, kulingana na standard ambazo wako. Bwana asifiwe. Na hata nyakati hizi angalia, kukubaliwa kuwa katika mahali ama kuchaguliwa uwe chairman mahali, kuchaguliwa uwe secretary. Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa na mkutano mahali na chairman akachaguliwa, secretary akachaguliwa, treasurer ikasemekana ni mimi. Bwana asifiwe. Lakini kuna mzee mmoja alikuwa amekaa mahali pale, nikaona ile macho ameniangalia. Wakati amesikia mimi niwe treasurer wa kuweka pesa, nikasikia kwa moyo wangu amekataa. Ile macho aliniangalia. Hata mzee mwingine alikuwa amekaa pale akauliza, kwani nini? Haleluya. Aweke pesa. Kaona amekataa. Praise the name of the Lord. Siku hizi watu wanapimana hata na simu. Kama hauna simu kubwa, tafadhali, kuna fellowship hauwezi kuhudhuria. Kuna mahali hautakubalika. Hizo ni standard za dunia na haziendi kwa Mungu, hizo ni za dunia. Bwana asifiwe. Kuna mahali kama gari yako sio standard ya wale, kuna mahali hautapatiwa parking. Utakuta parking zote ziko reserved. Na unaona wengine wakiingia ile kitu ya kureserve inaondolewa, lakini unaambiwa please parking reserved. Bwana asifiwe. Kuna mahali hata unaweza kuingia ukute viti kama hizi, viti ziko empty, hakuna watu kwa kukalia, lakini ukijaribu kusonga ukalie kiti mahali ambapo unasikia uko comfortable, unaambiwa hiyo tafadhali, hiyo kiti iko reserved kulingana na ile standard ambayo uko, yani ile hali uko, kwa sababu watu wanaangalia na macho ya mwili, na wale wanaangalia kwa macho ya mwili, ufalme wa mbinguni hawataingia. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusome neno moja tu kwa dakika mbili, na ili tukaweze kuona mambo kadhaa, na najua kwamba tutabarikiwa. Samueli wa kwanza 22. Samueli wa kwanza 22. Samueli wa kwanza 22. Hata kuna ushirika unaweza kwenda. Kuna ushirika tulikuwa tunahudhuria na mke wangu, lakini wale watu pia walikuwa na standard yao, wameokoka, lakini kuna zile standard wao wako nazo. Bwana asifiwe.
Wao sio watu wa kuombaomba ovyo ovyo, si watu wa kulialia ovyo ovyo. Kwa hivyo ukienda mahali pale uanze kuomba ovyo ovyo, wewe utakuwa an outcast. Bwana asifiwe. Hii ni mambo muhimu sana kama wanadamu tunastahili kuiangalia. First Samuel 22. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu. Na ndugu zake na watu wote wa bali ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Bwana asifiwe. Hawa watu, na uangalie vizuri, wale watu wote ambao wamekuzunguka, wherever you are, hawa watu kuna mahali wameshikilia destiny yako kitu, percentage fulani. Kuna mahali wanaweza kukusukuma, kuna mahali wanaweza kukuweka ambao hauko kuweko. Hawa watu unaonaga tunadharau, hawa watu ambao unaonaga tunaona kama hawafai. Bwana asifiwe. David ni mfalme wa Israeli ambaye anajulikana dunia yote, ambaye anajulikana hata na Mungu, ambaye hata Mungu anasema kwamba sijakuwa ona mtu aliye na moyo kama wangu kama Daudi. Lakini Daudi aliinuliwa na maskini. Bwana asifiwe. Watu ambao hawafai ndio walikusanyika kwake, Daudi akawa jemedari wao. Hawa ndio walifanya David akalie kiti cha kifalme. Kama Daudi angeanguka huu mtihani wa kudharau na kuchukia watu, kama hangetoboa, siku ya leo hatungekuwa tunasikia David. Bwana asifiwe. Siku ya leo hatungekuwa tunasikia kama kulikuwa na mfalme kama Daudi. Lakini yeye alikubali kunyenyekea mikononi mwa watu. Biblia inasema ya kwamba ni watu walikuwa na dhiki, watu walikuwa na madeni, watu walikuwa na uchungu katika mioyo yao, watu ambao walikuwa na depression, watu masikini hohehahe ndio walikusanyika wakamzunguka, wakamuinua, akawa mfalme, akakalia kiti cha kifalme. Bwana asifiwe. Siku ya leo huu ni ujumbe wa Bwana juu yetu. Angalia wale watu wanakuzunguka. Angalia watu wale ambao mnafanya kazi na wao. Angalia wale watu mnashiriki nao katika nyumba ya Bwana. Vile utakaa na wao, hiyo ndio mtihani itakayokuwezesha ukipita kufika katika ufalme wa Mungu na kuona Mungu katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Ni wengi wameitwa. The first kitabu cha First Corinthians although sitasoma. Biblia inasema ya kwamba them that are called, wengi wameitwa ya kwamba sio wenye hekima, they are not wise. Maybe kama unakuja katika nyumba ya Bwana ukiexpect ati wale watu utapata huku ni watu wako na hekima, ni watu wamesoma. Hapana, ni watu wako na udhaifu. Wengine hata darasani hawajaingia, lakini Mungu anawatumia. Bwana asifiwe. There are many that are called but they are not wise. Vile wewe ungefikiria. Ni wengi wameitwa but they are not influential. Ni watu ambao hawajulikani. Hawajulikani. Hao ndio Mungu anatumia kuinua mtu. Bwana asifiwe. Ningependa tusimame tuombe Bwana, tumwambie atusaidie. Na kwa hakika ni vizuri kuangalia moyo wako. Ni vizuri kujihoji. Ni vizuri kujiangalia vile unakaa na watu wengine. Bwana asifiwe. Siku ya leo kuna language inatumiwa ya kwamba ucio ni gute, ucio hatiri. Lakini hii ni mtihani ambao Bwana ameweka mbele ya watu wake. Bwana asifiwe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya asubuhi ya leo, kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana linatunenea asubuhi ya leo. Ni asante Bwana kwa sababu walioitwa katika karamu walikataa. Ukawaita wengi wenye umaskini, wengi wako na madeni, wengine hawana makao, wengine hawapendezi. Bwana ndio uliwaita katika nyumba yako, ndio uliwaita katika karamu yako. Wengine ni viwete, wengine hawajiwezi, wengine hawawezi kutembea. Bwana tusaidie, tupe Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu, atufundishe kukaa na watu wa kila aina ambao Bwana umewaita katika ufalme wako. Pokea heshima Bwana, pokea utukufu. Bariki kanisa, bariki neno lako.
Likaangazie mioyo yetu na maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana.